Okay, welcome back to my YouTube channel. My name is Black Star Music TZ, producer from Gold Sound Music. Nipende kukaribisha wewe mdau mfuatiliaji wa tutorial zangu za FL Studio. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza kabisa kufika kwenye channel, basi nikuombe kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata video mpya kila ninapokuwa na upload kwenye channel yangu hii ya Black Star Music TZ. So leo nataka nikuelekeze namna ambavyo unaweza ukafanya arrangement ya kupanga beat ndani ya FL Studio. Ni simple sana jinsi ya kupanga beat ndani ya FL Studio. Ukicompensate sheria na kanuni zile ambazo tunakuwa tunazitumia kwenye kupanga beat kuanzia za gospel, afrobeat na beat nyingine reggae. So naweza nikasema sheria zote zinaweza zikawa zinafanana za kupanga beat kuanzia reggae, afro pamoja na gospel. Gospel aina yoyote ile, iwe sebene, iwe ni chakacha, iwe ni takeo, iwe ni mziki wowote huo, mziki wowote ule ambao wewe unaweza ukawa umeupiga ndani ya FL. So sheria zinakuwa zinafanana, sheria za kupanga hizo beat. So kitu ambacho kinakuwa kimetofautiana inakuwa ni namna ambavyo wewe unakuwa unahitaji kupanga beat yako. So kila mtu anakuwa na mawazo yake, kwa hiyo siwezi kukuforce upange kihivi au siwezi kukuforce kwamba intro yako iwe hivi au verse zako ziwe hivi. So kila mtu na kitu ambacho yeye anakuwa anakifeel kwenye kichwa chake kwamba nikipanga hivi itakuwa the best, nikipanga hivi itakuwa the best, nikipanga vile itakuwa the best. Kwa kila mtu anakuwa na idea yake, ndio maana sound za maproducer tofauti tofauti zinakuwa zinatofautiana kulingana na idea ya producer husika au kile kitu mtu ambacho anakuwa anakisikiliza. So the way inaweza nikawa mimi ni mwalimu wako au mimi naweza nikawa na mwalimu yule, ila nikicompensate sound yangu mimi na ya mwalimu zinaweza zikawa ni tofauti, kwa sababu kila mtu anakuwa na feelings zake, kila mtu anakuwa na mawazo yake, kila mtu anakuwa na idea zake, na kila mtu anakuwa na sample zake ambazo anazitumia. Tunaweza tukatumia gita moja ambayo ni nylon, kila mtu katoa nylon kwenye Purity au kila mtu katoa nylon kwenye Kontakt, ila tukatumia nylon moja ambayo ni gita moja, ila tukapata sound ambazo zina sound tofauti. Tunaweza tukatumia piano moja kupiga chords, ila kila mtu chord zake zikawa zina sound tofauti kulingana na yeye jinsi ambavyo anakuwa ana collect sound. Kuna some ideas naweza nikapiga kodi kama ya kwako, ila nisipate sound kama ya kwako kulingana na kile kitu ambacho mimi nakuwa na kiwaza kwa muda huo. So kuna mambo ya kuzingatia ili uweze upate sound kali kwenye upangaji wako. Kitu cha kwanza cha kuzingatia ni kufanya separation ya vitu vyako vyote ulivyovipiga. Kwa mfano mimi hapa, hii ni beat ambayo nimeipiga kwa sababu kuna watu ambao walinifanya nitengeneze hii period au hiki kipindi. So nikaamua nifanye kupiga beat yangu kwenye pattern moja ili niweze kukuelekeza wewe. Kwa hiyo hii beat nimepiga kwa sababu watu wamefanya nifanye hiki kitu. Kwa hiyo sasa kitu cha kwanza unaweza ukawa umepiga vitu vyako vyote kwenye pattern moja au kwenye track moja, kama jinsi ambavyo unaona vitu vyangu zaidi ya 10 hapa nimevipiga vyote kwenye hii track moja. So vinaweza vikawa vina sound vyote hapa kwenye track moja, kwa mfano hivi. Yes, naweza nikabadilisha huku VST. Yes, nikaweka hiyo kama hivyo. Kwa hiyo zinaweza zikawa zina sound hivi. Yes, hii ni gospel sound. So unaweza ukapiga vyovyote vile ambavyo unakuwa unasikiliza. So unaweza nikakushow kwanza vitu ambavyo nimevipiga, alafu ndo nikaendelea kukuelekeza namna ambavyo unaweza ukapanga beat yako ndani ya FL Studio. So kitu cha kwanza ambacho nilikipiga ilikuwa ni kutoka kwenye grand piano ambayo nilipiga chords ambazo zilikuwa zina sound hivi. Yes, hizo ndo kodi zangu zina sound hivyo. Kitu kingine ambacho nimekipiga ilikuwa pia imetoka kwenye grand piano, ambapo nilikopi ile kodi na nikaipestia kwenye inaitwa electronic guitar. So ikawa ina sound hivi. Yes, unaona ni kodi fulani hivi ambayo imetulia. Hii ni E minor. So kama wewe unapiga E minor basi utashika 1 4 kwa 5 kama sikosei, 1 4 5. Yes, ni 1 4 5, acha ni cheki moja. Yes, nimepiga 1. Kwa wewe ambaye unapiga kwenye kinanda sasa, kwa utashika 1 4 5. Yes, ni hivyo hivyo, kwa maana ni E, ni A na B. Nimeangalia kwenye interval zangu hapa za key ambayo ni E, E, A na B. Yes, ambao ni major chord. So unaweza ukapiga zote ambazo nimezipiga na zote ni major chord, kuanzia kwenye E ni major chord, B ni major chord na A pia ambayo nimeipiga ni major chord. So ni simple sana, unaweza ukapata sound kama hiyo. So kitu kingine ambacho nimekipiga ilikuwa ni kwenye Purity. Huku nikaja kuchukua sample ambazo ni drums, nikazipiga kama hivi. Yes, kwa kwenye upande wa drums ni wewe jinsi ambavyo unakuwa unataka drums zako zisoundije. Nikaja kwenye Supercutter nikachukua kiki kama sikosei. Yes. Kama hivyo kwenye Supercutter nimechukua kiki hiyo. So nikaja kwenye ile ile tena kwenye Grand Stage Piano nikapiga kitu kama hiki. Yes, kama hivyo. So nikaja kwenye bass nikapiga simple bass, maana kwenye bass zangu waga sitakagi mambo mengi sana, wala sitakagi bass ziwe zinasikika sana. So nikapiga simple bass. Yes, kama hivyo ni simple bass sana sana sana, simple bass kama hivyo. Nikaja kwenye Kontakt nikapiga kitu ambacho kinaitwa, hii ni pads ambazo zilikuwa zina sound hivi. Yes, nikaja tena kwenye hapo hapo kwenye Kontakt nikaja kuchukua kitu ambacho kinaitwa, na yenyewe ni pad, ila nilibadilisha sound za pad, so ikawa na sound hivi. Nilipaste ile ya kwanza, nilicopy na kupaste ko. Yes, ko tunavyoenda kupanga ndo utajua sound ipi ita sound mwanzo na sound ipi ita sound kati na sound ipi ita sound mwisho. Nimepiga vitu kama 11 au 12 au 13 hivi, so vinaweza vikafanya nikapanga beat yangu na vikanipa kile kitu ambacho nakitaka. Nikaja tena kwenye Kontakt nikapiga kitu ambacho kinaitwa Blaze. So baada ya kuipiga Blaze ikawa ina sound hivi. Yes, kama hivyo. So nikaja kupiga kutoka kwenye Supercutter kitu kingine ambacho ni drums zikawa zina sound hivi. Yes, so ni wewe jinsi ambavyo utakuwa unafikiria za kwako zita soundije. So nikaja kwenye Hypercovers, nikaja kuchukua Starter Kit 1 nikapiga pia ni firimbi. Pi, pi, pi. Yes. Yes, kama hivyo. So baada ya kumaliza kukushow vitu ambavyo nimevipiga na nimevipigaje, kitu kingine ambacho unatakiwa ni kuvikati hivi vitu vyako viwe vina sound kwenye layer tofauti tofauti au kwenye track tofauti tofauti, kwenye pattern tofauti tofauti. So utafanyeje ili uweze kuzipeleka kwenye track tofauti tofauti? So unaweza uka select kitu chochote hapa, kwa mfano hivi, uka click mouse yako upande wa kulia, uka select, ukaja kwenye plugin husika, uka click pia upande wa kulia, ukaja kwenye cut, ukakati, ukaja ukisha kati, ukaja hapa kwenye hii jumlisha, ukaja upande wa pili hivi kwenye pattern 2 ukaipaste huku, ukaja tena hapa ukaklik upande wa kulia kwenye hiyo plugin ambayo kule ulikati kama hivi, ukaja kwenye Paste. Ukisha kati kule hapa paste hii itawaka. Kwa uta click kwenye paste itahamia kwenye upande wa pili, au unaweza ukatumia keyboard yako uka control X kukati, uka control X kukati, ukaja kwenye pattern nyingine ambako ni huku uka control V kupaste. Kwa unaweza uka select plugin ambazo unazotaka kuzihamisha kama ni mbili tatu, uka control X kwenye keyboard, alafu ukaja ku control V kupaste kwenye layer nyingine. Sema mimi hizo njia ambazo zote ambazo nimekuelekeza huwaga nazitumia mara chache sana. Yes, ila njia ambayo naitumia, njia ambayo ni ya kwangu ambayo naipenda favorite njia. Naweza nikaja kwa mfano hapa kwenye pattern 1 ambayo ni hii hapa. Jinsi ambavyo unaiona upande wa kulia huku. Wengi zinakuwa upande wa kushoto, mimi nimeihamisha, nimeipeleka upande wa kulia kwa sababu ya kile kitu ambacho mimi nilikuwa nakitaka. So unaweza ukaklik pia upande wa kulia kwenye hii pattern yote ambayo wewe umepigia vitu vyako vyote, ukakiliki upande wa kulia kama hivi, ikakuletea hii list, ukaja kwenye slide hapa by channel. So ukishabonyeza hapa select by channel, vinanda vyako vyote vinakuwa vimeshajipanga kwenye channel moja moja, au vinakuwa vimeshajiclone kwenye pattern tofauti tofauti. So ukishafanya hivyo, utafuta hii ambayo uliweka hapa, kwa sababu vyote vitakuwa vinalia hapo. Utakuja kuchukua hivi vyote hapa, utabonyeza kimoja hapo, afu utashika shift kwenye kibodi, utakuja kubonyeza cha chini kabisa, utabonyeza cha juu cha kwanza, utashika shift kwenye kibodi yako, utakuja kubonyeza cha mwisho, vitajiselect vyote, alafu utavihamishia kwenye channel lake au kwenye playlist kama hivyo. So ukishavihamishia unaweza uka control B kuviplace viende mbele zaidi ili au kuviundo, kuviduplicate. So kuviundo ni kuviduplicate viwe vingi zaidi ili beat yako iweze kuwa ndefu. So utaanza kusikiliza kwenye kupanga beat. Wewe ni wewe sasa, idea yako unahitaji beat mwanzoni soundije. Kwa mfano mimi naweza nikaacha kodi na hizo drums za kwanza. Yes, alafu zikawa zina sound. Hapa nimeacha vitu vitatu: kodi, guitar ambayo ni electric na hizo drums. So zitakuwa zina sound hivi. So vikiwa vina sound hivyo nitafuta na hapa, maana intro yangu nitataka iwe ndefu kidogo, kwa hiyo nitapanga kwenye hizi bars mbili. Nitapanga intro yangu kwenye bars mbili. So bars ni hizi nyeupe, hizi kama nyeupe na hizi kama nyeusi. Kwa hiyo utakuwa unahesabu. Kwa hiyo nyeupe ni bars moja kama jinsi ambavyo unaona hizi kutofautisha hizi rangi. Hizi ni kama nyeusi ni moja na hizi kama kijivujivu ni mbili. So utakuwa unahesabu hizo bars. Kwa hiyo mimi nimekuambia nitapanga kwenye bars mbili intro zangu. Kwa hiyo nitafuta na hapa ili zikamilike bars mbili, maana nilipiga nusu mizunguko ndio maana unaona zinakuwa nyingi zaidi. Sikumaliza mzunguko kwenye kupiga kwangu. Kwa hiyo nilipiga moja mpaka tatu, sikumalizia mpaka tano. So ndio maana unaona vinanda vyangu vinaenda sehemu ambayo ni ndogo sana. So nitapanga hivyo kwenye hizo bars mbili, itakuwa inaanza hivi. Yes, baada ya kuanza hivyo, ikifika katikati itakutana na clash. Kwa hiyo nitakuja kwenye sample zangu kama hivi, nitakuja kutafuta clash, kitu ambacho kinaitwa clash. So naweza hata nikaja hapa, clash zipo za kutosha. Kwa nita select, naweza nikachukua hii. Nikishachukua hii sitahitaji sound hivyo cha, nitakuja nitataka hii sound so nitakuwa nita double click hiyo clash, nitakuja hapa kwenye hii pattern ambayo imeandikwa reverse, nitaifanya hivyo, nitai reverse, alafu nitaipanga vizuri kwenye chumba, nitazoom ili nione kama imekaa. Yes, nitai squeeze kidogo nyuma ikae kwenye mstari kama hivyo. So itakuwa ina sound hivi. Yes, kama hivyo. So ikiwa ina sound hivyo, hapa kwenye intro 2 ambapo ni baadhi nyingine, kuna baadhi hii ya kwanza na hii baadhi ya pili. Kwenye hii baadhi ya pili ndo nitaweka ile blaze yangu. So blaze yangu ni hii hapa, nitaiweka hapa. Hii ndio blaze yangu, nitaweka hapa, alafu nita play. Yes, kwa intro yangu itaanza hivi.
Kwenye baadhi ya pili. Yes, baada ya kufika kwenye baadhi ya pili itakutana na blast. Nitazikopi hizi nizipeleke mbele ili niweze kuendelea kupanga verse na vitu vingine. Hapo kwenye intro bado sijamaliza, kwa maana naweza nikaja kuongezea vitu baadaye sasa, kwamba intro yangu iweze kuchangamka au ibaki hivyo hivyo. Ni the way vile ambavyo unakuwa unafikiria. Kwa kwenye upande wa verse nitakuja tena ndani kwenye clash, nitakuja kutafuta clash nyingine. Hata hii hapa. So nitakuja hapa nitaipanga hapa, nitakuja kuipanga hapa. Kwa hiyo nitafuta vitu vyote hivi vikaanzia huko mbele kama hivyo. Nitafuta vitu vyote, nitaacha kiki nitaiweka hapa. So nitakuwa napanga kitu kimoja kimoja kulingana na vile vitu ambavyo nakuwa navihitaji. Kiki pamoja na filimbi nitaviacha. Yes, kwa kati ya hivi viwili nitachukua hii nitairudisha hapa. Yes, kama hivyo. Kwa hizi nitazifuta ambao ni base na hivyo vingine. Nitachukua tena hii clash ambayo inapiga reverse, nitakuja kuiweka hapa kama hivyo. So itakuwa na kwenye verse za kawaida huaga zinakuwa zinatembea baadhi sita mpaka nne mpaka sita. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe ambavyo unakuwa unahitaji beat yako iwe ndefu au iwe fupi. Kwa hiyo unaweza ukapanga baadhi sita, 1 2 3 4 5 6. So hiyo ndio inaweza ikawa ni verse fupi au kulingana na wewe. Kuna sometimes unaweza ukapanga kulingana na msanii jinsi ambavyo ameimba. Kwa hiyo unaweza ukaenda hata 12. Unakuta kuna zile kwaya kwenye verse moja wanapokezana watu watatu wanne. So unakuta wamepokezana watu wawili, mtu ameimba mpaka kati, mwingine ameimba. So unakuwa unarefusha verse yako au baadhi zako unakuwa unazipeleka vile ambavyo wenyewe wanakuwa wameimba. Kuna vitikio pia, kuna vitikio vingine vinakuwa vimedabiwa mara tatu. Kwa unakuta tu nisaidie, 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 kinakuwa ni kirefu kidogo. Kwa hiyo na wewe unakuwa unakizi vigezo vile ambavyo unakuwa unahitaji. Wakisema ongeza chorus iwe ndefu zaidi, unakuwa unaongeza, fanya hivi. Kwa hiyo unakuwa unapanga beat yako kulingana na idea za watu ambao wanakuwa wanafanya kazi na wewe. So wakisema wanahitaji kwa mfano zile gospel za kawaida kama wakina Goodluck Gozbert zinakuwa zinapangwa kama hivi ambavyo napanga mimi hapa. Baadhi sita, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6. Hizo ndio baadhi sita. Kwenye intro wanawekaga mbili, 1 2. Yes, kama hivyo. Zile za kina Goodluck Gozbert, za kina Otachilambo, za kina Butati, za kina Mwangila, wakina Baraka Mwangila. So zote zinakuwa zinapangwa hivyo. Kwa intro inakuwa ina sound hivyo. Yes, usisahau kusave project yako. Save ili hata umeme ukikata isiwe inakupa ugumu kurudia rudia kile kitu ambacho unakuwa umeshakifanya. So ukishafanya hivyo, naweza nikachukua hii ambayo ni hii na sound hivi, nikairudisha mwanzoni huku ikaanza kwenye intro 1 kama hivyo. So ilikuwa ina sound. Nikaijaribu kuweka na hapa ambapo inapiga sax. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe idea yako inakuwa inasemaje kichwani kwako. Ila cha kuzingatia, intro inabidi imvutie mtu. So kama wewe inakuvutia, basi na mtu mwingine pia I hope itamvutia. Kama wewe inakukera, basi huo mziki wako hauwezi kusikilizwa na mtu, kwa sababu intro ndo kitu ambacho kinamvutia mtu aende mpaka asikilize mpaka kwenye verse. Akiona intro imepigwa vizuri, basi anajua na mbele pia kuko vizuri. So jitahidi kumake intro zako ziwe zina sound better, maana ukishafanya intro yako ikawa ina sound better, basi huyo mtu lazima atajua huko mbele pia kume sound better. So jitahidi sana kuconcentrate kutafuta idea zile kalikali ambazo zitakuwa zina sound kwenye intro. Idea ikisound kwenye intro, huku kwenye verse unaweza hata ukaacha beat kavu ikawa inapita na mashairi ya mtu, hey, beat ni kavu, ikaenda kwenye kiitikio, ukaongeza ongeza vitu, ikaja kwenye sehemu ambapo utaacha beat ipige yenyewe kama yenyewe, ambapo sasa kwenye gospel tunasema watu ambapo watakuwa wanacheza. So utaacha na hiyo sehemu ambapo watu watakuwa wanacheza, wana relax. Utaongeza ongeza vitu ambavyo ni mbwembwe mbwembwe za kufanya beat yako ichangamke, iwe na vibe, iwe na nini. Kama ni beat ya kutulia, basi make sure upigi vitu vingi, vitu vingi viwe kwenye intro, na vitu vingi viwe sehemu ambapo pamekuwa pametulia, hapaimbwi. Ila kwenye sehemu zile ambazo zinakuwa zimeimbwa, kama ni beat ya kutulia usiongeze vitu. Kama sio beat ya kutulia ni sebene, ni nini, unaweza hata ukapiga solo guitar, unaweza ukafanya nini, ni wewe vile ambavyo unakuwa unahitaji beat yako isound. Ila kama ni beat ya kutulia, unaweza ukapiga solo guitar, ila ukawa una balance zile frequency kwamba mtu kama anaimba solo inabidi iwe inashuka, mtu kama na aimbi solo iwe ime get up volume juu, ili kuweka uwiano kati ya maneno na vinanda vyako au maneno na instrument yako. So unachotakiwa kuzingatia ni hivyo. Kwa mfano mimi hapa intro inaweza ikawa ina sound hivi. Na kitu kingine ambacho napenda sana kukizingatia kwa ukanda ambao mimi nipo huku sasa, yani nazungumzia kwa sehemu ambapo mimi nipo nafanya mziki wa gospel. Kwa mimi Black Star ni nyimbo nyingi sana ambazo nazifanya ni za gospel. Nyimbo nyingi ambazo kazi zangu nyingi sana ambazo nazirekodi ni za gospel. So vitu ambavyo nakuwa navizingatia, watu ambao najua sasa, watu ambao nawafanyia kazi wanakuwa wanapenda kitu gani. Kwa nakaa na tafakari kitu gani ambacho kinakuwa kinapendwa na watu, ni bezi, ni kiki au ni vinanda. So ninachokuja kuzingatia ni kishindo. Watu wengi wa huku wanakuwa wanapenda kiki ku ku. So unaweza ukafanya more punch kiki yako ikawa ina sound heavy. So unaweza ukawa ukaingiza kiki yako kwenye mixer track kama hivi, alafu ukaja kuweka compressor. Unaweza kuweka compressor yote ile. Kwa mfano hii ukamenya tu mshale wa nyuma, ubaka hapo mshale kama hivyo, kwa ukawa umecompress kiki yako ikawa kidogo heavy. Ukizima unaona kidogo kama iko chini sana, kwa ukiwasha inapanda kidogo, japokuwa bado haipo kwenye zile namba ambazo kiki inahitajika ipige, ipo kwenye 9. Kiki inabidi ipige like 3 mpaka 6 hapa, kwenye 3 mpaka 6. So kitu ambacho nitakifanya, naweza hata nikaongeza distortion. Yes, kama hivyo, nikapunguza distortion. Kiki kwa huko ambako niko zinapendwa sana, so nakuwa naangalia uhitaji wa watu ambao nakuwa nawafanyia kazi, wanakuwa wanapenda nini. Kwa hiyo inakuwa yeah, kiki iko more punch kuliko vitu vyote. So umo kwenye mbwembwe mbwembwe unaweza hata ukadi zile rock drums, karakata, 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 karakata. Maana gospel ni ya amsheni amsheni. Kwa mfano ambayo nimepiga ni amsheni amsheni. Kwa hiyo unaweza karakata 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 karakata, unaongeza ongeza tu vitu ambavyo vinakuwa vinanogesha beat yako. Mtu akisikiliza anajua that is an instrument, ni instrument kali. Kwa hata anaweza akasema wewe umefanya wapi kazi? Oya, producer wako nani? So unakuwa unapata wateja kulingana na zile kazi zako ambazo unakuwa unazifanya, au unapata watu wa kuja kwako studio kwako kulingana na zile kazi ambazo unakuwa unazifanya. Zina soundije kazi zako, zimemixiwaje, muziki wako vinanda vyake vikoje, vimemixiwaje, viko na ubora gani? So zingatia sana hayo mambo hayo. Unavyopanga intro ndo jinsi ambavyo unatakiwa Uzingatie unapopanga beat yako, inabidi uzingatie engo zote. Unaenda kunyoa, anasema zingatia engo kinyozi. So naye kwenye beat zako inabidi uzingatie mambo muhimu ambayo yanaweza yakakupa matokeo mazuri kulingana na hiyo sehemu ambapo uko. Wakipenda kiki, unapiga kiki nzito nzito. Kama unapenda beat ambazo zimetulia, unapiga beat zilizonyoka zimetulia, mtu mwenyewe akisikiza anajua perfect. So unaweza sasa ukaja kwenye kiitikio. Siku zote kwenye kiitikio ambapo mimi napanga beat zangu, naweza nikaweka chord kama chords kama hivyo. So inaweza ikatoka hapa kwenye amsheni amsheni ikaja kwenye kiitikio ikaja kupoa kidogo. So naangalia vile vitu ambavyo vinaweza vika sound better kwenye kiitikio. So naweza nikachukua hii, maana ni ija take place hapa kwenye simu. Kama hivyo naweza nikachukua hii hapa, nachukua vile vitu ambavyo najua vinaweza vika sound vizuri kwenye kiitikio. So naweza nika place hapa hivi. Sasa kiitikio kama ni nyimbo ambayo imechangamka, wewe usikilaze. Kwa hiyo unaweza ukaweka drums pia, ukaongeza chord ya pili ambayo ni yes, kinaweza hata kikawa kina sound hivi, ukaja kuongeza ongeza ma vitu mengine mengine tofauti na ya huko ya nyuma. Twende mbinguni kwa Baba, wenda tukapata uzima. Twende mbinguni kwa Baba, wenda tukapata uzima, uzima wa milele. Yes, come. Twende mbinguni kwa Baba, wenda tutapata uzima, uzima wa milele kwake, maana jemedari wa vita. So unaweza ukawa unazidi kuongeza ongeza vitu kwenye kiitikio, bass haikatazwi. So unaweza, ila usipige bass kama ambayo inafanana kwenye chorus, kwenye verse. Kwa mfano hiyo ukaweka hata bass hapo. Yeah. So unaweza ukaweka kitu gani kingine, kiki, havikatazwi kulingana na jinsi ambavyo unaona kiitikio chako kina soundije. Hey. So unaweza mtu anaweza akaimba hivi sasa. Kwa mfano hapo ni kiitikio, tutafute kiitikio gani? Ni neema, tuone. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Unaweza hata let's say nifanye sasa hicho si ni chorus hapo, let's say nifanye hata ikikubali sasa my computer yangu, maana ina stuck kinoma. Computer yangu ina stuck kinoma noma. Let's say nijaribu. Yes, bado imegoma, ina stuck kinoma noma. So yes, so hapa acha tuache tu hivyo, maana kompyuta yangu ina stuck kinoma noma. So unaona jinsi ambavyo intro verse zote zina sound. Ni neema, ni neema, ni neema yake Bwana, ni neema, ni neema. So unaweza ukaweka clash pamoja na log drums za kuruhusu kuingia kwenye kiitikio. Ni neema, ni neema, ni neema yake Bwana, ni neema, ni neema, ni neema yake Bwana. So ya Kuwa kuimba sijui jui hivi fulani fulani, ila ndio hivyo hivyo tunavyokuwa tunafanya hivi, inabidi tufanye kwa vitendo. So intro inaanza hivyo na kiitikio kinaanza hivyo. So unaweza ukacopy tu hii verse yako ambayo ulipanga mara kwanza ikaenda kusound na kule mbele. So kwa mfano hapa naweza nikaweka hata hii hapa hapa hivi, alafu yes, naweza nikaweka hivyo, alafu nikaja kusema vitu vingine vinaweza vikaongezewa sasa baada ya mtu hapo. Nimepanga beat sasa, na beat mara nyingi kama umepiga kwa mtu ambaye yuko hapo studio anataka kufanya kazi kwako, hatupangi kabla ya mtu kuimba. So unasubiri mtu aimbe, inakuwa ni freestyle, aimbe vile ambavyo yeye mashairi yake ameandika. Alafu baada ya kuimba, wewe producer ndo unakuja kupanga juu ya sauti zake jinsi ambavyo ameimba. Kwa hiyo unakuwa unamfuatisha yeye jinsi ambavyo ameimba, unakuwa unapanga beat kwa kumfuatisha. Ila kama ni beat ambayo tumeipiga producer ni vibe za studio, unaweza ukapanga vile ambavyo wewe unakuwa unahitaji beat yako sound. Yes, unahitaji beat sound hivi, basi utapanga vile wewe jinsi ambavyo unahitaji beat sound. Ila kama umepiga kwa sababu ya mtu fulani, basi utapanga pia kutokana na huyo mtu jinsi ambavyo anakuwa ameimba. Naitwa Black Star Music TZ, producer from Ngolo Star Music. Tusikize beat jinsi ambavyo ina sound, alafu tukutane kwenye kipindi kijacho. Nikukumbushe tu kusubscribe, kulike, kushare na kushare my video. Kama kuna kitu ambacho hakijaeleweka, unaweza ukadondosha comment yako hapo chini, alafu mimi nitazipitia comment, nitaona ni wapi ambapo watu wangu wanakuwa wanahitaji kujifunza zaidi. Chao.